Wewe jenga taswira ndogo tu, muangalie mtoto fulani alivorithi mali ya baba yake na alivyomsahau babake. Allahumma salli ala. Halafu lete picha, mjaalie kwamba mtoto wako wewe pia atakusahau kama hivyo, baada ya kumsomesha, kumlisha, kumvisha, kumpa majimali mengi, lakini kumbe atansahau namna hii. Kumbe ukifikiri hivyo tu raha inaondoka. Muangalie mume fulani alivyolia siku alipofiwa na mkewe, mpaka ikabidi watu watumie nasaha za wazee mbalimbali ili aoe. Angalia baada ya kuoa alivyosahau. Kwa hiyo atakiwa mwanamke ajenge picha, Allah, kumbe huweza akansahau huyu. Akijenga picha hiyo tu raha inaondoka. Mwangalie mke alivyolia wakati alipofiwa na mume, angalia baada ya kuolewa alivyosahau yale. Mwangalie mtu alivyokuwa na bosi wake, angalia baada ya kufa alivyopata bosi mwingine. Mwangalie mtu alivyokuwa na ofisa wake, angalia baada ya kuondoka alivyopata mwingine. Yaani ukipata kusawirisha haya, furaha ile ya dunia inaondoka. Ndio maana Mungu mwenyewe akaisifu, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haukuwa huu uhai wa dunia huu isipokuwa ni starehe yenye hadaa. Kwa maisha baada ya kufa kwanza yataanza pale kaburini, na pale kaburini pana maisha yanayohitaji matayarisho makubwa, matayarisho ya msingi, sio matayarisho ya maskhara, matayarisho ya dhati. Ndio maana kuna sauti inayonadi wakati mwanadamu akifukiwa pale. Sauti ile inamuuliza yule mwanadamu wakati anateremshwa, na vituko vingi vya pale kaburini na vurugu nyingi za yule maiti na jeneza lake, vurugu zile zote wale ambao si mukallafun wanazisikia. Mukallafun.